Wa kwanza mlango wake ni wa 10:13. Naongea kuhusu the way you will overcome challenges. The way you will overcome challenges.
Amen.
Twende. Wakorinto wa kwanza mlango wa 10:13 inasema nini?
Jaribu halikuwapata ninyi
Jaribu alikuwapata nyinyi
isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
isipokuwa lile la kawaida kwa mwanadamu.
ila Mungu ni mwaminifu,
Ila Mungu ni mwaminifu
ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo.
ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yangu inasema ya kwamba, ifaso yangu ni tofauti, inasema hivi: majaribu mnayokwisha pata ni ya kawaida kwa binadamu. Mungu ni mwaminifu naye hataruhusu mjaribiwe kupita nguvu zenu, ila pamoja na ya majaribu yeye atawapeni pia nguvu ya kustahimili na njia ya kutokea humo salama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naongea kuhusu the way you can overcome challenges. Maana maandiko yanasema ya kwamba Paulo anaongea na kanisa la Wakorinto. Leo mimi ndio ninaongea na kanisa la Maximum. Ya kwamba majaribu yanayowapata nyinyi sio kwamba ni mageni, bali ni kawaida ya mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni lazima uelewe ya kwamba ni kawaida ya mimi kama mwanadamu kupatikana katika majaribu haya. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukajaribiwa kula fungo la 10. Unaweza ukajaribiwa kulala wakati wa ibada. Unaweza ukajaribiwa kwenda kazini masaa ya ibada. Unaweza kuwa kuna mahali ambapo unajaribiwa. Haleluya. Lakini majaribu yanayokuja, maandiko yanasema ya kwamba ni kawaida ya mwanadamu. Lakini kinachotia moyo wangu zaidi nguvu ni kwamba hawezi akawaacha mjaribiwe kuliko nguvu zenu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima mtu wa Mungu aelewe asubuhi ya leo ya kwamba jaribu unaojaribiwa, hilo jaribu liko na uwezo, lakini Mungu amekupa uwezo zaidi ya hilo jaribu. Bwana asifiwe sana. Yaani hakuna jaribu ambalo linaweza kukupita. Ndio maana watu wa Mungu tuelewe asubuhi ya leo ya kwamba unakuta ya kwamba huyu anapitia mambo ya ndoa, na huyu mwingine anapitia mambo ya watoto, na huyu mwingine unakuta kwamba anapitia kukosa kazi, na huyu mwingine unakuta ya kwamba anapitia kukataliwa. Yaani unakuta ya kwamba kila mmoja wetu kuna mambo ambayo anapitia. Maana lile jaribu Ayubu aliyopewa, hakuna mwingine aliyepewa zaidi ya Ayubu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mzee aliyekaa katika mpilika ya Bethsaida miaka 38, hiyo ni jaribu alikuwa amepewa. Waonekane kama atakaa mahali pale akaweze kuongojea. John chapter number 5 verse 6. John chapter number 5 verse 6. Jaribu unaopitia leo uelewe ya kwamba si geni, bali ni kawaida kwa mwanadamu. Na kuna watu ambao waliopitia mbele na wakapita. John chapter number 5 verse 6 inasema hivi: naye alipomwona huyo mtu amelala hapo na kujua kwamba alikuwa amekaa hapo kwa muda mrefu, akamuuliza, je, wataka kupona? Naye akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunipeleka majini wakati yanapotimbuliwa. Kila nikijaribu kuingia mtu mwingine anatangulia. Yesu akamwambia, inuka, chukua mkeka wako utembee. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 9 anasema, mara huyo mtu akapona, akachukua mkeka wake akatembea. Jambo hilo likafanyika usiku, ikafanyika siku ya Sabato. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ilikuwa ni kwamba siku ya Sabato kama siku ya Jumapili, na ndio maana naambia watu wa Mungu ya kwamba kuna malaika ambaye anatembea siku ya Jumapili, hatembei siku hizi za katikati. Bwana asifiwe. Kuna malaika ambaye anatembea hizi siku za katikati, hawezi akakuja kutembea hapa siku ya Jumapili. Kila siku iko na siku yake na malaika wake. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huyu mtu akawa mahali pale kwa miaka 38 akiwa bado anakaa mahali pale akiongojea ushuhuda wa kuponywa. Lakini maandiko yanasema ya kwamba naye Yesu alipokuja akamuuliza, unataka kupona? Lakini naye akaanza kuleta excuses, akaanza kusema mimi nimekaa hapa kwa muda huu wote na jaribu mtu ambaye niingie kwa ile maji, lakini unakuta ya kwamba maji yakichipuliwa unakuta kwamba sina mtu wa kunishika. Kuna watu ambao wako na visababu, wakati Mungu ambaye anataka kuwaponya, anataka kuwaondoa katika ile majaribu, bado unakuta kwamba wale watu bado wako na excuses. Hiyo ndio njia moja inatesa watu. Bwana asifiwe sana. Majaribu hayo umekaa, lakini masaa yamefika. Mungu Sasa akutoe kwa ile majaribu. Inawezekana mtu wa Mungu, ndio maana siku iliyopita, siku ile ambayo nilitangaza hapa siku ya Jumapili. Bwana asifiwe sana. Na hii wiki nimetangaza nikisema hivi ya kwamba kuna watu ambao Mungu amenena watoe dhabihu, lakini kwa sababu ni jaribu itawaongeresha. Nyinyi mpeleke hii yote kanisani. Kwani mnasaidia pasta? Kwani pasta si hata yeye aende kazi? Kwa sababu ni jaribu na watu wengi hawaelewi. Sasa excuses ikaingia kwa ule mtu. Akaanza kumwambia sasa, mimi sina mtu wa kunishika mkono. Yesu mwenyewe ndiye anamuongelesha. Inuka hapa na uondoke, achana hii godoro. Anaanza kusema mimi sasa nani atanishika mkono, nani atanipeleka? Sasa haoni Yesu ameingia. Kuna watu ambao Yesu akiingia kwao hawataelewa. Bwana asifiwe sana. Hilo jaribu unayopitia mtu wa Mungu siku ya leo. Je, Mungu ametumana jinsi ya kutoka pale? Umefuata hiyo njia? Yule mwanaume alikuwa atakikani aende kuingia kwa maji. Yeye anatakikana tu na achukue nafasi yake na atembee na aende zake. Lakini sasa kwa sababu ya mwanadamu hajaona bado Yesu ameingia, hajaona bado njia nyingine Mungu anaweza tumia, bado yeye ako kwa ile njia ya kuchipuliwa maji aingie ndani. That's why many people of Christian unakuta kwamba they are suffering. Why they are suffering? Because they don't want to follow the instruction from God. Bwana asifiwe sana. Watu wanafuata mashauri yao, hawafuati mashauri ya Mwenyezi Mungu. Sasa wanakaa katika jaribu ya miaka mingi. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wanafika njiani, Mungu anawaambia simameni wima. Badala wasimame wima, wanaendea Musa, wanamwambia Musa, wewe umechanganyikiwa, haukuambiwa upite njia, mbona umetuleta hapa tukufe? Afadhali ungetuacha pale makaburini. Kuna watu labda wako katika madhabahu ya Maximum siku ya leo, wameona hiyo miujiza yote ikitendeka, lakini bado mioyo yao bado haijakubali, bado wako katika njia ya kuteta, bado wako katika njia Mungu si Mungu ulisema. Pastor alituambia ya kwamba sasa ni masaa yetu tuondoke, na mbona bado tunapitia haya? Lakini nimekuja kukuambia mtu wa Mungu asubuhi ya leo ya kwamba Mungu ako na njia ya kila mmoja wetu kutoka katika hilo jaribu. Haleluya. Na ndio maana maandiko yanasema hapo, tumesoma First Corinthians ya kwamba katika jaribu hiyo mimi Mungu ni mwaminifu na nitafanya njia ya kutokea.
Amen.
Ambia mwenzako Mungu ni mwaminifu kwa ile jaribu langu.
Mungu ni mwaminifu kwa kila jambo.
Haleluya. Na atafanya njia ya kutokea kwako. Hauwezi ukakufia kwa hilo jaribu, hata kama ni mzito kiasi gani. Mungu anajua ya kwamba hili jaribu utapita, na ndio maana unajaribiwa wewe jaribio lako peke yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jaribu la wachungaji ni tofauti. Na ndio nilikuwa nafikiria mtu wa Mungu anaitwa Lydia Chan. Bwana asifiwe sana. Nikajiuliza anafikiria yeye atajaribiwa kama mshirika, atajaribiwa kama mhubiri.
Amen.
Jaribu la pasta na la mshirika ni tofauti mno, na haiwezi karibiana. Maana mshirika akipewa, wewe sasa hii ukiitwa devil worshiper sasa hii, usi utakufa asubuhi. Unajua sisi majaribu tunapewa ni kuitwa devil, Illuminati, frema, wanaitanga fremo. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo ndio majaribu yetu kama wachungaji. Hatuwezi tukajaribiwa kawaida. Haleluya. Mimi nimejaribiwa mpaka kiasi kwamba kuongojewa na bunduki njiani nipigwe risasi. Kwa nini nafungua watu? Haleluya. Lakini maana Mungu ako na uwezo, ananificha, kwa hiyo ninapita. Naambiwa simama hapo mpaka nikasimama mpaka saa 1, na saa hiyo niko na kesi ya shamba. Haleluya. Lakini Mungu akanificha nikaondoka pale. Kwa hivyo jaribio lako unaopitia leo, siku ya leo, mtu wa Mungu, elewa ya kwamba Mungu atafanya njia ya kustahimili. Na ninakuombea asubuhi ya leo ya kwamba kama kuna jaribu ambao unapitia, umekosa njia ya kutokea, Mungu akutengenezee njia ya kutokea mahali pale na kupatia nguvu ya kustahimili umalize salama.
Amen. Amen.
Haleluya. Hauwezi ukakufia hiyo jaribu.
Amen.
Lazima hilo jaribu, mtu wa Mungu, utapita. Haleluya. Kuna wakati kanisa inajaribiwa, unakuta ya kwamba Mungu analeta watu kanisani, lakini kwa sababu ya adui anaingilia kati, anatoa watu wale kanisani.
Amen.
Basi kama hana Mungu ndani yake, ataacha kuhubiri Injili. Maana anasema kama watu wanakuja wakiondoka, sasa nitafanyaje? Ng'ang'a alikaa na watu 7, Apostle Maina Ng'ang'a. Miaka 7 anakaa na watu 7. Kama ni wewe ungeendelea na hiyo kanisa, ungefunga uende nyumbani. Bwana asifiwe sana. Lazima watu wa Mungu tuelewe ya kwamba majaribu tunayoyapata ni kawaida kwa mwanadamu, na ni wewe imekujia, itakujia minyama. Minyama iko na majaribu yake, ukosa nyasi uitafutie uipelekee. Bwana asifiwe. Sasa ni wewe upelekewe vitu zingine, si minyama, ni wanyama. Minyama ni nini kwani?
Nyama ni zile zimechinjwa.
Hiyo mmenidanganya. Basi ni sawa. Bwana asifiwe sana. Basi majaribu haya yanakuja kwako, si wanyama. Zile zimechinjwa ndio zinaitwa minyama. Minyama ama nyama. Oya, Lydia na wewe unanipoteza. Oya, basi anaweza danganya mwingine. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tuelewe watu wa Mungu ya kwamba majaribio tunayoyapata ni kawaida kwetu sisi.
Na ni lazima kama Mkristo upate majaribu. Na kama hujaribiwi, utaokoka, uokoke leo. Ambia mwenzako uokoke leo kama hujaribiwi wewe. Maana inamaanisha wokovu wako si sawa, ni baridi baridi hivyo. Haleluya. Maana ni baridi sasa shetani anakuja kukujaribu nini kama utaanguka. Wakati Yesu mwana wa Mungu anapotoka pale kwa mlima, alikuwa anatoka pale mlimani. Anapotembea akikuja akishuka kutoka maombi. Unajua alikuwa anatoka maombi. Kuna mtu anaweza toa dhabihu yake siku hiyo, akitoa tu hivi anajaribiwa. Bwana asifiwe sana. Yaani sasa hiyo ndio mambo yanakuwa mabaya. Namwambia watu ya kwamba masaa ya ibada hakuna mtu anakurukia ibada. Akuongojea masaa ya ibada wakati imeisha. Na masaa ya ibada imeingia, hakuna kutolewa kwa ibada. Kuna watu wengine wanaweza fikiria wanatumika na Mungu na hawatumiki na Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si shetani hatumiangi minyama. Mmeniambia ni wanyama. Hatumii wanyama. Bwana asifiwe. Anatumia watu na Mungu anatumia watu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo chochote kinakutoa kwa Mungu, hiyo si Mungu, ni shetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba hao watu wanaopatwa na majaribu, Paulo anaongelesha kanisa leo, mimi ndio nakuongelesha ya kwamba hilo jaribu Mungu atafanya njia ya kustahimili na njia ya kutokea. Haleluya. Kwa hivyo hakuna jaribu ambalo ni mzito kupita wewe.
Amen.
Hilo jaribu unaopitia leo, Bwana atafanya njia ya kutokea in Jesus name.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hilo jaribu wapendwa tunapitia ya kwamba tunajaribiwa hatuna vyombo, Bwana atafanya njia ya kutokea tupate vyombo iliyo na uwezo wa Mungu.
Amen.
Haleluya. Hilo jaribio tunapitia leo, tunakuta kwamba tuko na kanisa kadogo, Mungu atafanya njia tupate kanisa kubwa.
Amen. Amen.
Unajua kuna wakati nasikia kwamba Mungu analeta watu hapa mpaka nikose mimi mwenyewe mahali nitakaa. Sasa inabidi tuhubiri kama nimesimama, maana nyumba imekuwa ndogo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo wiki nao Mungu atafanya njia ya kuongezea madhabahu makubwa. Haleluya.
Amen.
Kuna kiwanja inaachiliwa ya kanisa very soon. Haleluya.
Amen.
Itakuja tu na ikikuja mbio, maana Mungu anaachilia neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa nikuulize, utastahimili? Mambo inaitwa Ecclesiastes ama Mhubiri. Mhubiri mlango wake ni wa kwanza aya 9. Mhubiri. Ndio kuna zile vitabu zimejificha, sijui zinakuanga wapi. Pale karibu na inaitwa nini? Na inaitwa Methali 1:9. Inasema hivi, hizi vitabu zingine zinajificha kweli. Inasema hivi mstari wa 9. Yaliyokuweko ndiyo yatakayokuweko, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka. Dunia hakuna jambo jipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Umesikia hilo vile linasema?
Amen.
Ya kwamba yaliyokuweko ndiyo yatakuweko. Hakuna jambo jipya wapi? Duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kimekupata leo mtu wa Mungu ambapo ni geni kiasi kwamba haijawahi onekana. Hakuna jambo ambalo ni geni ambalo limekukuta wewe haijawahi pata mtu mwingine. Hakuna jambo ambalo ni geni kupita wewe ambalo haijawahi onekana kwa watu wengine. Haleluya.
Amen.
Jaribio tunayopitia leo kama Kenya, kuleta corona katika nchi ya Kenya. Hilo jaribio lilikuwa na mahali kwingine na ndio maana wakashinda na sisi sasa tukapatwa Kenya. Kwani corona ilianzia Kenya? Hiyo ni jaribu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani maandiko yanasema ya kwamba yaliyokuweko ndio yatakuweko na hakuna kitu kipya duniani.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hilo jaribu unaopitia leo sio jipya, ni ile iliyozeeka.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Ni wewe ustahimili, uwe na nguvu ya kustahimili, uwe na uwezo wa kustahimili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uweze kushinda hiyo majaribu yanapotokea. Unaweza kuta kuna msichana ambaye amesimama vizuri kwa Mungu. Kwanza ni praise and worship team, ni mzuri kweli. Lakini kijana akatokea nje pale ni mlevi. Akasema akajifanya ameokoka, akakuja akamjaribu, akamwangusha kutoka kwa madhabahu. Haleluya.
Amen.
Yaani akimwona hivi anamwambia, unajua mimi nikikuona nasikia damu yangu inatetemeka mpaka karibu nasikia naanguka chini. Hata sikuli siku hizi na unamwambia fast yeye. Kama hakuli si fast. Bwana asifiwe sana. Hadi unajua nikikuona hivi hata sikuli, sina appetite ya kukula.
Amen.
Sasa kwa appetite ya kukula nani? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa anataka hiyo ni majaribu. Inataka kutoa msichana katika praise and worship team. Haleluya. Na ndio maana mlisikia yule ambao tulikuwa tunafungua katika kutoka kwa Illuminati.
Amen.
Anakuja target yake ni nini? Achukue wasichana, awatoe hapa. Kwani anawapeleka wapi na yeye ni msichana? Si anawapelekea wanaume. Haleluya. Hiyo ni majaribu inayokuja kanisani.
Amen.
Huko basi akiwa amelala usingizi, washirika wake wote watapelekwa.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho mtu wa Mungu duniani kigeni.
Amen.
Hata kama hii corona tunaiona si geni, ilikuweko. Ni sisi hatukuwa tunajua, ni China wameipatia ingine. Haleluya.
Amen.
Kama mtu anajaribiwa kwa magonjwa, si kitu kigeni, bado ni kitu ambao kilioanzisha. Kuna watu walikuwa wagonjwa. Kwa kina Ayubu walikuwa wagonjwa na vidonda. Kwa hivyo unapokutana na magonjwa ya vidonda, elewa si wewe wa kwanza. Ukosa mtoto, unajaribu, unajua na kukosa mtoto. Kina Sara walijaribiwa mbeleni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mali yako kuisha, kuna mtu anaitwa Ayubu alijaribiwa mbeleni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kustakiwa uongo, hiyo si geni. Kuna mtu anaitwa Danieli alijaribiwa kwanza mbeleni, kina Shadraka, Meshaki na Abednego walianziwa hao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kukataliwa, hilo jaribu itaanza leo, ni kitu kilianza na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sasa ni nini ingine geni?
Hakuna.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima tuelewe watu wa Mungu ya kwamba haya majaribu yamekuja ni kwa ajili yetu, na ni uombe nguvu ya kushinda hiyo majaribu.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usipoomba nguvu ya kushinda, basi utajaribiwa na utashindwa kwa jina la Yesu. Na ni Yesu wa bahari. Unajua Yesu wa bahari Yesu? Hamjui Yesu wengine. Paulo anawaambia watu ya kwamba msifuate Yesu ambao tukuwahubiria. Kwa hiyo inamaanisha kuna Yesu wengine.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio naona katika ibada hii asubuhi watu wengine wamerelax. Maana sasa usingizi imekuwa mzito, majaribu. Si ulale kidogo. Kwani wewe uone, si utaenda hata kesho? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si utaenda hiyo Jumapili. Hiyo ni jaribu, ni ushinde hilo jaribu, mtu wa Mungu uende mbinguni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati unasikia kuna kitu ambacho kinakusawishi ndani yako. Si mwanangu hapa jana na yeye ndiye anatusaidia hapa kuhubiri. Alafu kesho sasa yeye jana ndiye anakamatwa. Bwana asifiwe sana. Anaambiwa usiende kanisani hata uone maana ya kukaa hii dunia. Hiyo ni jaribu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini nami niko very sensitive. Akiingia hapa namuelewa. Hakuna mtu hapa anaingianga hapa hivi namuacha hivi. Nakumulika ukiingia tu kwa mlango hivi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nikajua huyu mtoto ako na shida lakini simwambii, wacha tuendelee na ibada. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana shetani amemwambia ya kwamba wewe mbona unafungua watu, si ukae hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Lazima tuelewe wakati majaribu yanapokuja ili tukaweze kustahimili. Ephesians chapter number 1 verse 6. Ephesians chapter number 1 verse 6. Waefeso kwa wale Waswahili. Waefeso mlango wake ni wangapi? Wa kwanza verse 6. Ona sasa. Haya, muweke na huko. Chukueni huyu. Beba, ngoja huyu wakusaidie. Unaona sasa? Yule msichana alikuwa amekuja kanisani. Hiyo ndio nawaambia. Peleka pale juu. Bebeni vizuri mpeleke pale juu. Weka huko juu kabisa kwa madhabahu. Hapo atafunguliwa tu. That's what I'm trying to say. Atafunguliwa tu sahi sahi. Bwana asifiwe sana. Huyo hawamuui. Haleluya.
Amen.
Dunia ile tuko hapa ni kali. Bwana asifiwe sana. Kumbe wale watu walikuwa na msaada hawakuwa wametumika na shetani.
Mbona wasiingie?
Ni ukuogopa. Bwana asifiwe.
Eh.
Haleluya. Huyo anafunguliwa tu sahi.
Amen.
Verse 6, Ephesians chapter number 1 verse 6. Nimalize kwa ajili ya huyo, nifungue huyo. Ninamaliza hiyo verse sasa. Sasa ona hii maneno. Si nimekuwa nikiwatuma ninawaambia mniitie.
Mm.
Mumeona msaada wa kukataa pastor akikuita? Umeona vile kunaendanga?
Eh.
Pastor akikuita akwambii mambo yako. Mimi nikikwambia ya kwangu, nikwambia unipeleke nyumba tu bedroom, utanipeleka sasa. Basi nikikuita nakwambia wewe ufanikiwe. Ephesians chapter number 6. Chapter number 1, sorry, verse 6. Inasema ni namna hamjapata? Mimi ndio napata. Unajua verse yangu ni tofauti, natamani mkinisomea ndio muelewe hii neno iko kwenu. Inasema nini? Inasema nini?
Waefeso 1.
Waefeso 1:6.
Na asifiwe utukufu.
Kwanza kufunguliwa hapo mahali uliko in the name of Jesus.
Na asifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu.
Amen. Wachia tu hapo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumsifu Yesu Kristo kwa kupitia ukombozi wake sisi tuko na ukombozi bado tayari. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tuelewe ya kwamba licha kwamba tutajaribiwa kama yule wa sister pale ni kujaribiwa anajaribiwa.
Maana akiambiwa enda kwa Yesu anaona Yesu ni mbaya. Amen. Hii dunia wanangu, wacha niwaambie, dunia imeharibika saa hii.
Amen.
Tutaishi kwa madhabahu. Haito uchague madhabahu ya kuzimu ama uchague madhabahu ya Mungu.
Ya Mungu.
Lakini bila madhabahu yeyote utaangamia hii dunia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yule mchungaji pale si anaambiwa aache kuhubiri aende duniani afuate madhabahu ya kwao.
Eh.
Sasa yeye akikosa kusimama si anachukuliwa na dunia.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuelewe ya kwamba kwa sababu ya damu ya Yesu tumekombolewa sisi. Bwana asifiwe sana. Na damu ya Yesu kukomboa hapo kwa hiyo madhabahu in the name of Jesus Christ.
Amen.
Hawakumalizi. Nimalize Filipo. Inaitwa Philippians chapter number 1 verse 6. Tumalizie pale tafadhali. Si yule msichana wangu animfungue. Nafikiria amekuwa funzo kwa wengine.
Mm.
Akina George nitakana wamuone, hata George nitakana awe funzo kwake.
Hata George amuone. Hebu mchukue aonekane, ona vile sasa ako.
Aanguke tu na aje ndio ajue hivyo, ndio asifikirie tena.
Funguliwa. Funguliwa haraka. Fungua haraka. Fungua haraka. Toa hiyo mizigo yenu haraka. Toa haraka. Toa hiyo mizigo. Toa hiyo mizigo haraka. Toa yote. Toa mizigo haraka. Toa yote. Toa hiyo mizigo. Harakisha. Harakisha, mnataka kufanya nini? Toa haraka. Toa haraka hiyo mizigo. Toa hiyo mizigo haraka. Toa hizo vitu, songeza pande ile ya juu. Harakisha mkitoa hiyo mizigo haraka, nakuja hapo kwenu. Philippians chapter number 6. Chapter number 1 verse 6. Philippians verse 6.
Nami niliaminilo ndilo hili,
Nami niliamini hilo ndio hili,
ya kwamba yeye aliyeanza kazi
ya kwamba yeye alianza kazi mioyoni mwenu ataimaliza.
mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Eh?
Ataimaliza hata siku ya Kristo Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo alianzisha ndani yetu imani hii, alianzisha ndoa yako, alianzisha huduma yako, alianzisha kazi yako, alianzisha biashara yako, alianzisha watoto wako, alianzisha uhai wako, alianzisha maisha yako, ataikamilisha mpaka siku ya mwisho. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu hawezi kufa, atamaliza vizuri tu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
God bless you. Pole kwa kuwakemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Nakuanga pastor mkali hivyo hivyo lakini ninawasaidia. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nafikiria mnatoa mtu tu kanisani lakini hamna msaada. Tuingie sasa katika ibada. Simama kwa miguu yako. Tufungue huyu. Tunahitaji neema yako Bwana wa mabwana, tunahitaji neema yako Bwana wa mabwana, tunahitaji neema yako. Wekanisha hizo vitu kwa haraka.
Bwana Bwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Wa mabwana Yesu Baba, usitoe sasa ni oh, twahitaji neema Baba,
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
oh Yesu Baba, oh, tuko mbele zako Baba.
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Fungua yeye, fungua yeye haraka. Somebody. Fungua yeye haraka, fungua yeye haraka, fungua yeye haraka. Mlikuwa mnamfanyia nini? Mlikuwa mnamfanyia nini? Toa hiyo, toa hiyo mata yote.
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana.
Toa yote. Toa yote. Somebody nishikie hapo. Sasa hakuna mtu anaelewa. Hakuna sasa anaelewa kile nafanya.
Niko mbele zako
Fungua yeye haraka. Fungua yeye, fungua haraka.
Ukashika hii
Bwana
Shika hapa.
kamera, ama utaenda kumshika yule, kamshike wewe waezea.
mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Yesu, tuko mbele zako Yawe.
Fungua haraka. Fungua haraka. Fungua haraka.
Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako ewe Bwana.
Fungua haraka. Fungua haraka. Samahani. Sawa. Fungua haraka. Fungua haraka. Thank you, thank you, praise and worship. Fungua haraka. Umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Eh? Umemfanyia nini? Eh? Na kisha moto kwa hii tumbo. Na kamata ufalme wenu. Wewe roho ya nyoka toka. Toka kwa huyu mtu. Toka kwa mwanadamu. Harakisha, ondoa uchawi yako. Ondoa uchawi yako haraka. Ondoa uchawi yako. Hiyo ni moto. Ondoka haraka. Mlimfanyia nini? Mlimfanyia nini? Mlimfanyia nini? Eh? Mlimfanyia nini? Mlimfanyia nini? Mlikuwa mnafanya nini kwake? Ni nini mnafanya kwake? Eh? Ni nini mnafanya kwake? Nasema ni nini mnafanya? Eh? Ati anajiita mwanamke? Ati anajiita mwanamke?
Najidai.
Eh?
Ati utamuona tu. Kwani wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Mumpatie mama yake alafu mtu akuja hapa anisaidie. Ati sasa wewe unataka kufanyia nini? Ni nini amekufanyia? Amekufanyia nini huyu? Yeah?
Alinichukulia bwanangu.
Alikuchukulia bwanako. Alafu unasikia sasa maneno. Hii dunia we, hii dunia junga. Hey. Alikuchukua bwanako akiwa wapi? Akiwa wapi?
Ah,
Eh? Akiwa wapi?
walikuwa wameachana, alafu mimi nikampata, alafu akamchukua.
Oh, walikuwa wameachana. Oh, ukamchukua. Unaona mipango ya kando. Ananyang'anywa mume, mume anaenda huko, anaenda anaona ni mke wake sasa. Ndio nilikuwa nawaambia wale watu wanaitwa makahaba wanasemanga mume akiwa kwako ndio wa, akitoka si wako. Simama muombeeni waume zenu. Sasa mkafanya nini? Eh?
Nitamuona kama mwanamke.
Utamuona kama ni mwanamke. Umekaa na huyo mume wake miaka muda gani?
Miaka mingi.
Miaka 4. Eh. Sasa unatumia nini wewe? Unatumia nini? Unaitwa nani kwanza? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Hiyo ni moto. Moto kwa hiyo moto.
Sema.
Moto utasema jina lako.
Chomeka, chomeka. Sema, sema mara moja.
Sema haraka.
Sema, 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 sema.
Semeni fire. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Fire! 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 Fire!
Sema haraka. Unaitwa nani?
Sema.
Unaitwa nani? Nimeukamata. Nimeukamata. Unaitwa nani jina lako? Jina lako unaitwa nani? Hapo utasema hapa. Hapa ni kwingine, si kule unazoea. Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani? Haya. Nakamata hiyo utawala wenu. Nimekamata hiyo utawala wenu. Sema haraka jina lako. Sema jina lako haraka. Sema haraka hiyo jina lako vile unaitwa. Unaitwa nani? Unaitwa nani wewe? Unaitwa nani? Unaitwa Fatuma. Unatumia nini? Unatumia uchawi gani? Wewe ni Illuminati ama ni Fremo? Wewe ni nani? Mchawi? Mganga? Wewe ni mganga? Unatumia uchawi gani? Oya?
Nilimrushia jini.
Ulimrushia chini? Chini gani ulimrushia?
Jini makata, lakini tangu nilipomrushia hajawahi kufa.
Eh. Hajawahi kufa?
Anajijua ati anajua Mungu sana.
Ah, anajidai ati anajua Mungu sana. Wewe ndio ulimwambia sikuje hapa? Wewe ndio ulikuwa umemwambia sikuje hapa? Eh, ukamwambia aende kazini. Aha. Sasa ulikuwa unataka umfanyie nini?
Nataka nimuue.
Unataka kumuua kwa njia gani? Eh? Kwa njia gani unamuua? Hiyo chini iko wapi? Sema chini makata.
Makata.
Chomeka.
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 Makata.
Chomeka.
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 Fungua, fungua, fungua maisha yake. Fungua majini yako, toa haraka. Toa majini yako, achilia yeye, ona vile anatoa. Toa haraka. Toa hiyo majini yenu haraka. Hiyo ni moto kwa hii tumbo. Kwa hiyo madhabahu yenu harakisha. Harakisha, sina nafasi yenu mimi. Sina nafasi yenu, harakisha kutoa haraka. Toa mizigo yako, tolea hapo. Tolea mizigo yako hapo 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 mahali uliko. Nasema utolee hapo. Tolea hapo, tolea hapo. Toa mizigo yako haraka. Harakisha. Harakisha kutoa mizigo. Harakisha mizigo yako. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Harakisha yote. Toa hiyo mizigo. Mnaona angekufa huko. Na waitana wanafikiria nina sijui nini. Toa yote. Toa hiyo mizigo yako. Toa hiyo kifo. Toa hiyo kifo haraka chini makata. Toa hiyo kifo. Toa kifo. Toa harakisha, harakisha, harakisha. Toa kifo. Toa kifo. Toa kifo haraka. Toa kifo haraka. Harakisha, harakisha. Toa kifo haraka. Toa yote, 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 yote. Ati atajulikana yeye ni mwanamke. Toa haraka. Hiyo ni moto. Toa haraka. Hiyo ni moto.
Usimchome.
Eh, ni nini ilikuleta hapa? Mimi nakuchanga kweli? Mimi nimeiona ofisi. Mmeiona ofisi yenu. Harakisha. Toa hewa mtoto wangu mahali umemweka. Toa haraka. Harakisha. Harakisha. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Fungua hii haraka. Fungua haraka. Hiyo mashini yenu mmeweka wapi? Mmeweka wapi? Wewe unakaa wapi kwanza? Unakaa wapi? Eh? Harakisha. Harakisha, fanya haraka. Sina nafasi. Sina haraka, sina nafasi. Niko na haraka ya kwenda vitu zangu. Toa haraka. Toa hiyo mashini yenu yote haraka. Hiyo mahali mmejificha. Leta haraka hiyo mashini yenu. Unaona vile ilikuwa imewekwa mbali? Leta hapa. Father, in the name of Jesus, ninachoma hii majini, makata na mizigo yao yote, uchawi wote ninachoma. Nafungua huyu msichana na muweka huru. Wewe mwanamke Fatuma, mahali uliko upigwe na radi ya moto wa Yesu Kristo.
Pigwa kupe.
Yo Hiyo ugonjwa nairejesha mara saba kwako. Ikupepe hiyo majini makata. Ikupepe mwenyewe. Huyu msichana awe huru in the name of Jesus. You are free. I set you free. Nimekuondoa kwa kifo, nimekuondoa kwa laana. In Jesus name.
Amen.
Simama. Simama, simamisha hiyo. Tuko mbele zako
Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Yesu. Leta, leta hiyo.
Baba, tuko mbele zako.
Oh, Baba,
Bwana wa mabwana, Yesu, nahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana.
Yawe, Baba. Thank you. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Eh? Unaona nani hapa unajua? Hapa ni nani unajua?
Mm.
Eh? Unawajua wote? Na ulikuwa wapi? Eh? Ulikuwa nyumbani? Umekuja aje hapa, nani amekuleta? Hujui? Ulikuwa unafanya nini nyumbani? Eh? Ati strong.
Nilikuwa nataka kupigia watoto wake.
Nilikuwa nataka kupikia watoto wake.
Au ulikuwa unataka kupikia watoto wako? Kuwapikia.
Mm.
Alafu kukafanyika nini? Eh? Haujui? Fatuma ni nani? Fatuma ni nani? Mume wa mke wa mume wako. Wamekaa naye muda gani?
Mpango wa kando.
Eh. Oh, wakakaa miaka 4. Mnasikia mapepo inajijua vizuri sana. Alafu from there mkarudiana tena mume wako. Akakufuata tena. Akakurudisha. Sasa hii ako wapi?
Hayuko,
Alikimbia wapi tena? Sasa ulikuwa unasikia nini? Au ulikuwa unasikia kitu? Na saa hii? Eh? Eh? Unasikia mwili kutetemeka? Father, in the name of Jesus, hiyo jini makata na ufalme wao naifunja na kuilaani kuanzia dakika hii. Haina uwezo, haina mamlaka. Huyu msichana hatakufa, ataishi. Na hiyo majini iliyotumwa kwake nimeiondoa kuanzia leo na nimefuta hiyo.